Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Awali ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina ninaitwa Dr. Mustapha. Mimi ni dokta ninayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Naam, ndugu zangu, leo nataka kufundisha elimu moja azimu sana, elimu moja muhimu sana. Lakini elimu hii pia natoa angalizo, kwa sababu ni elimu ambayo inaalikwa na viumbe. Elimu hii ipo katika masuala ya uvutaji wa pesa. Hii ni magnet field za chuma ulete zile kubwa. Hii ndugu zangu huwa inavuta mpaka milioni 30. Magnet field hii munaiona hapa inavuta mpaka milioni 30 kwa siku. Lakini natoa angalizo, tafadhalini, kama wewe sio mwalimu, unajikuta ni mwanafunzi na bado hujawiva katika masuala ya tiba, hii naomba uachane nayo kwa sababu inaweza ikakuletea shida. Lazima nizungumze ukweli. Hii nitaeleza faida yake na nitaeleza madhara yake na hasara zake ni nini. Ndio maana nikasema kama wewe sio mwalimu, hii achana nayo, ni heri unitafute mwenyewe nikutengenezee. Jambo la kwanza unapotaka kutengeneza magnet field hii, kitu cha kwanza lazima uwe na sahani ya udongo nyeupe kama hii, ambayo sahani hiyo ndani haitakiwi kuwa na maandishi ya aina yoyote ile. Kwanza. Kitu cha pili unachotakiwa kuwa nacho ni hii. Hii tunaita dhafarani, na dhafarani inayohitajika kuwa hapo uwe nayo ni zafarani nyekundu. Jambo la tatu unatakiwa kuwa nacho ni mshumaa mweupe, na jambo la nne unachotakiwa kuwa nacho ni udidua ama udishuvaa. Udidua ama udishuvaa. Ni nini kinachofata ili kazi yako ianze? Jambo la kwanza, utaanza kuuwasha udi kabla hujafanya jambo lolote. Tusikilizane kwa umakini. Jambo la pili, utawasha mshumaa wako. Wakati unauwasha mshumaa huu, kuna maneno unatakiwa uyatamke mara saba. Ni neno gani hilo ambalo unalohitajika kulitamka? Wewe unahitaji kuandaa chombo hiki. Utatamka Haruta Maruta, Haruta Maruta, Haruta Maruta. Tamka mara saba. Leo nazungumza taratibu sana ili munielewe kwenye somo hili, kwa sababu ni kubwa mno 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 na halihitaji masihala. Sawa. Ukishatamka Haruta Maruta huku mshumaa wako ushauwasha, unakuja katika sinia yako hii ama sahani yako hii. Sawa ndugu zangu, utachukua dhafarani yako nyekundu, utachukua na kamti cha kuandikia kama cha kwangu hiki. Utachukua dhafarani yako hiyo, utaanza kuandika. Nini cha kuandika? Kwa wale walimu wenye kujua, utaandika bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim. Andika mara saba kama nilivyoandika mimi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukishamaliza kuandika mara saba bismillahi rahmani rahim, chini hapa bismillahi rahmani rahim eka alama hii ya star ama tunaita nyota. Pembeni ya nyota utaweka alama hii. Alama hii inaashiria pesa. Alama hii inaashiria utajiri. Alama hii inaashiria vitu vingi sana kwa wale walimu wenye kutambua hiki ninachokieleza hapa ni nini na wenye kuijua alama hii ukubwa wake na ufalume wake. Alama hii imeashiria hata kwenye masuala ya dola. Kwa hiyo utachola S, utakatakati mara mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Ukishamaliza kuandaa vitu vyako hivyo, utaviacha hapa kama vilivyo. Inuka moja kwa moja, nenda mpaka duka la asili. Hayo ndo masharti yake. Yaani usiandae pasipo na maelekezo yangu nilivyoelekeza. Ukisha kuandaa, inuka moja kwa moja hapa, nenda duka la asili, nenda kanunue chungu cha udongo kipya. Hakikisha chungu hujakinunua kwanza, umeanza kuandaa hivi, ndipo uinuke uende Ukatafute chungu. Na kazi hii wakati unaifanya hutakiwi kuwa na mtu shehe, uwe mwenyewe. Nenda duka la asili kanunue chungu cha udongo, nunua na mkungu wake ama ule tunaita mfuniko wake wa udongo pia. Utakuja nao tena mpaka hapa. Kisha fika zako hapa, chukua kile chungu chako kiweke chini, chukua sahani hii iweke juu ya chungu. Alafu hapa utaweka pesa yoyote kubwa ya nchi ambayo unahitaji ikuvutie, kwa sababu hii ukihitaji ikuvutie dola inakuvutia dola, ukihitaji shilingi itakuvutia shilingi. Kama unahitaji shilingi utaweka shilingi 10,000, hela kubwa ya nchi yako, juu ya sahani hii. Wakati sahani muda huo umeshaiweka juu ya chungu, utachukua na ule mfuniko, ama sisi watu wa pwani huko Pemba, Zanzibar tunaita mkungu. Utafunika na mkungu juu ya hii sahani. Ukishakumaliza, hakikisha hiki ninachokuelekeza ndugu yangu usije ukakikiuka. Tafuta sehemu, kama ni polini, kama utakuwa na chumba ambacho chumba hiko huhitaji aingie mtu yoyote, sababu zoezi ile wakati unafanya sitaki mtu yote akushuhudie. Utaenda moja kwa moja mpaka sehemu ambayo hutaonekana, kama katika pori, kama katika nini, katika nini. Ukishafika, naomba kieke chungu hiki, usiongee neno lolote. Kaa siku ya kwanza mpaka siku ya saba. Ikishafika siku ya saba, nenda katika lile eneo, piga hodi mara tatu, ile sehemu ambayo umeka kile chungu chako na vitu vyako hivi hapa. Ila huu mshumaa utauzima wakati umemaliza kazi yako hii. Nachotaka tu mimi utabeba chungu chako kama kilivyo pamoja na hii mzigo wako, utaenda kuualika. Ikifika siku ya saba, nenda kauchukue, njoo nao mpaka nyumbani. Utakapofungua kile chungu, kuna kitu utakiona. Ile ni hilizi. Hilizi hile umekabidhiwa na huyo mwenyewe Haruta Maruta, ni kiumbe wa magnet field ambaye ameambatanishwa na wewe. Utakachokifanya ukisharudi nyumbani, tafuta begi lilokuwa kubwa, lisiwe dogo, liwe kubwa. Haya sio mabegi ya kuvaa mgongoni, yale mabegi ya kuburuza watu wanatumia hata kwendea airport. Utachukua chungu kile na sahani hii kama ilivyo, ile hilizi iache mule mule ndani ya chungu. Vitu vyako hivi nenda kavitose ndani ya lile begi. Ukishatosa vitu vyako hivi ndani ya lile begi, funga lile begi, usiongee chochote. Ukishafunga, hakikisha siku ya kwanza umefanya kazi yako hiyo, vitu kushachukua kusheka ndani ya begi, basi unachotakiwa wewe uwashe udi saba za aina saba, ila udi shufaa usikosekane, ama udi shufaa usije ukakosekana katika udi zako saba. Sawa ndugu zangu? Ehe, ukishawasha udi wako, ukishamaliza kuwasha udi wako, utazungumza haya maneno. Utasema, ewe kiumbe wa magnet field, kiumbe wa chuma ulete, kiumbe mwenye kuvuta na kuleta, naomba mimi kila siku uniingizie kiasi cha fedha humu, na fedha zangu hizo nitasaidia masikini na mayatima. Zoezi lako hapo litakuwa limekamilika. Utaondoka, utarudi siku ya pili. Shekhe, ukija kufungua lile begi utashangaa maajabu utakayoyaona. Utakutana na fedha zimejaa mule wakadha wakadha wakadha. Lakini kwa ile pesa uliyoiweka wewe, kama utaweka pesa Tanzania utakutana na milioni 30 ya Tanzania. Kama utaweka dola utakutana na pesa kidora. Kama utaweka pesa Malawi utakutana na pesa Malawi. Kama umeweka pesa Kongo, pesa riali, si umeweka, utakutana na hicho mule. Ni kile ambacho ulichokuwa umekiweka, lakini kimezaa zidi ya dhidi. Lakini kila inapofika siku ya Ijumaa, unaenda katika begi lile na unga wa mtama, unaenda na unga wa ngano uliokobolewa. Kishafika mule, unachukua unga wako, unga ngano na unga wa mtama, unamwagia katika lile begi, sababu kile kiumbe kinatumia kula hivyo vyakula. Na hiki kiumbe huwa kinafanya kazi ndani ya miaka 12 tu, ndani ya miaka 12. Wenye kutaka kujua faida yake ni nini na hasara yake ni nini, naomba munitafute niweze kuwaelekeza. Ila somo hili adhimu nimetoa kwa walimu na kwa mashehe mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, kulike na kucomment ili uweze kupata vipindi vyangu mbalimbali vya tiba pamoja na dua.
Asante sana, inshallah.